Episodi ya nne mfululizo ya Manchester City dhidi ya Real Madrid kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa sasa hivi ni knockout stage kuelekea hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Dakika ya kwanza itashuhudiwa katika dimba la Etihad jijini Manchester katika taifa la Uingereza. Kisha dakika ya 180 itashuhudiwa katika dimba la Santiago Bernabeu Madrid kule nchini Hispania. Sasa hii game clear no winner, kwa sababu tangu mwaka 2012 walipoanza kukutana kwa mara ya kwanza mpaka sasa hivi wameshacheza game 14. Madrid ameshinda game 5, Man City ameshinda game 5 na wametoa sare mara 4 na huku wakifunga magoli 49. Kwa hiyo atakayefunga kwenye hiyo mechi atakuwa amefunga bao la 50. Lakini moja kati ya game inayokumbukwa zaidi ni game ya 2022 pale Etihad game ilisha 3-4, Man City akishinda, kisha akajichanganya akaenda kule Santiago Bernabeu game ikaisha 3-1, na kumbuka ilienda mpaka 120 ile game. Real Madrid anasawazisha dakika za jioni, Rodrigo mabao mawili ya chap chap, kisha man of points Karim Benzema anapiga penati na kuipatia ushindi Real Madrid, na Madrid alichukua ubingwa msimu ule dhidi ya Liverpool bao 1-0. Sasa Manchester City pia msimu uliofuata ambao ni msimu juzi alimtoa Madrid kwenye hatua hiyo hiyo ya nusu finali. Alikuwa walitoa sare 1-1 pale Bernabeu, lakini alipoenda kule Etihad akala 4 bila, alijichanganya Madrid. Lakini msimu jana pia game nyumbani kwa Madrid game ilisha 3-3, kule ikaisha 1-1. Lakini kwenye upande wa matuta Bernardo Silva akapiga moja kati ya penalti hovyo kuwahi kuziona kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, game ikaisha 4-3 kwa mikwaju ya penalti. Sasa msimu huu je, nani anakwenda kutoka, nani anakwenda kubaki? Real Madrid, Mbappe, Vinicius, Rodrigo. Hey, Manchester City, Rodri, De Bruyne, Haaland,